Leo kwenye Sports. Asante sana mwana michezo, kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kwenye maandishi meusi kisha weka alama ya kengele. Sasa leo bwana kuletea kuhusiana na uzi wa Yanga. Bwana, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na uzi wa Yanga, ambapo siku ya jana tumemsikia msemaji wa Young Africans, afisa habari wa Yanga Ali Shaban Kamwe akizungumza kwamba huenda weekend hii wakazindua uzi wao mpya ambao watautumia katika msimu ujao ambao wanakaribia kuanza hivi karibuni. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hicho kitu na wanayanga kumjua mtu ambaye anatengeneza uzi wao na uzi wao ukoje. Sasa sio kwamba nitasema uzi wa Yanga ukoje, hapana, bali kuna jamaa mmoja anaitwa Sheria Ngoi, mmoja kati ya wabunifu wazuri sana ambao wanatengeneza uzi wa Young Africans. Uzi wa kimataifa wa Wismo aliutengeneza Sheria Ngoi, lakini pia ule uzi wa ambao uliandikwa Haya aliutengeneza huyu jamaa anaitwa Sheria Ngoi, moja kati ya wabunifu wa The Young Africans wazuri sana ambao wanajua kutengeneza uzi. Kwa hiyo baada ya Simba kutoa juzi jezi zao, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Young Africans kwamba wenyewe watatoa uzi gani, na kama tunavyojua Yanga wenyewe waga wanaga jambo dogo sana katika kutoa uzi mikali. Kwa hiyo Young Africans wanajipanga kutengeneza uzi ambao utamwangusha mtani wake, kwa sababu kumekuwa na utani wa jadi hapa na hapa hapa na hapa wakisema kwamba sanda sanda sanda, lakini yote ni utani tu wa jadi. Lakini Yanga wanatarajia kuzindua uzi wao kati ya wiki hii kabla ya Jumapili haijaisha, kwa mujibu wa afisa habari Ali Kamwe alivyozungumza siku ya jana. Kwa hiyo umeona huyu jamaa ndo anayetengenezaga uzi wa Young Africans. Mwanzo nishakujaga na story kuhusiana na huyu jamaa Sheria Ngoi, mmoja wa wabunifu wazuri sana ambao wanatengeneza uzi wa Young Africans ambao uzi unakuwa una ubora kuanzia kijani, kuanzia njano, kuanzia mpaka nyeusi, uzi ambao unakuwa na ubora. Hem, tazama ule uzi wa Wismo wa kimataifa. Huyu jamaa Sheria Ngoi ndio ambaye alitengeneza huo uzi. Moja kati ya uzi mzuri sana ambao unavutia machoni, lakini pia unang'aa, uko vizuri sana, umechaguliwa rangi nzuri. Na hebu tazama ule uzi wa SportPesa katika msimu ambao umeisha, Yanga ambao walikuwa wanauchezea. Tazama ule uzi wa SportPesa kuanzia kijani, kuanzia njano, kuanzia mpaka nyeusi. Moja kati ya uzi mzuri sana ambao unatengenezwa na mbunifu huyu Ngoi. Ukijaribu kuangalia matirio yake ni mazuri na anatengeneza uzi mzuri sana ambao unavutia. Hem, tazama huo uzi mweusi, si ndio? Ukiangalia kwa macho ni uzi ambao unavutia sana kwa kuangalia, si ndio? Na rangi zake zinavutia, si ndio? Hem, tujaribu angalia ule uzi wa mwaka 2021 22. Umeona huo uzi aliutengeneza Sheria Ngoi kwa mara ya kwanza kipindi anaingia Young Africans. Alitengeneza huu uzi, moja ya uzi ambao ulikuwa unavutia sana sana sana. Ukija pia kuangalia uzi kama wa Wismo, uzi wa kimataifa huo. Walikuwa wakichezea Young Africans, unavutia kweli kweli, moja kati ya uzi ambao ni mzuri. Angalia uzi wa Haya, moja ya uzi mzuri kabisa ambao umetokea kuvutia watu wengi sana wa Young Africans. Haya. Kwanza akivaa mdada lazima umkae, akivaa mkaka lazima umkae. Moja kati ya uzi mzuri. Hivyo tutegemee Young Africans kuzindua tena jezi nyingine ambayo itakuwa inavutia msimu huu au weekend hii, tutegemee wazindue jezi mpya ambayo itakuwa inavutia. Kwa hiyo Young Africans kwenye upande wa jezi, unakumbuka Yanga wao kitu ambacho wanajisifiaga sana wenyewe, wakitoaga jezi basi wenyewe wanapata mauzo makubwa sana ambayo wanayapata kupitia jezi zao ambazo wao wanaziuza. Kwa hiyo watu wengi wanasubiria, je, uzi wa Yanga utakuwaje? Kwa bahati nzuri jamaa Sheria Ngoi ni moja kati ya wabunifu wazuri na ameshakula dili nono Gor Mahia kuwatengenezea jezi za msimu wa mwaka 2024-2025. Kwa hiyo ni moja kati ya wabunifu wazuri tu, na huyu jamaa ndio ambaye anatengeneza uzi wa kimataifa, uzi wa timu ya taifa ya Zanzibar. Wabunifu wazuri tu.
Ni hayo tu bana kuhusiana na Sheria Ngowi, mmoja kati ya wabunifu wazuri sana. Tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwa Young Africans baada ya Simba kuzindua uzi wake ubora wenye ubora ambao watachezea msimu wa mwaka 2024-2025. Asante. Leo kwenye Sports.